TAKUKURU mkoa wa Tabora leo inarejesha kiasi cha shilingi milioni 9,507,000 kwa walimu watatu, ikiwa ni fedha zilizokolewa kutoka mikononi mwa kampuni ya Misana Michael Mtaturu, Marco Maduka na Kija Doto wanaokopesha mikopo kinyume na taratibu au mikopo umiza. Walimu wanaorejeshewa fedha hizo ni Sofia Matthew, Anna Mtaturu na Regina Mponeja. Tunapopokea malalamiko, wakati mwingine mlalamikaji tunaenda na kile anachokihitaji. Kama unaona kwamba ni bora urejeshewe hela yako, uachane na kesi za kudai interest, tunafanya hivyo. Kwa hiyo option ambayo tuliifanya ambayo mlalamikaji alikuja nayo ni yeye kwamba alitaka hela zake. Mambo ya interest rate hakuyahitaji. Niseme tu kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao bado sio waaminifu, ambao wanatumia nafasi zao kuwadhulumu wananchi. Mimi niombe tu, niwatake tu viongozi kwamba tutende haki. Ukiwa kiongozi umepewa dhamana, unaongoza Watanzania wote. Biashara kama kiongozi huruhusiwi, ukatazi kufanya, lakini kwenye biashara yako tutende haki. Tusitumie mamlaka yetu kuwanyanyasa wananchi ambao ni watu wa chini kwa sababu moja au nyingine. Mimi niseme tu kwamba kwa sababu ni kosa ambalo limetendeka, kuna taarifa ambazo tunazipeleka katika vyombo ambavyo vinahusika, na tutachannel hii taarifa kwenye maeneo husika ili wanaohusika waweze kumchukulia hatua kama kiongozi aliyetumia madaraka yake kwa kunyanyasa mwananchi au kumdhulumu mwananchi ili kwamba asiweze kutenda haki. Kwa hiyo kuna taratibu, baada ya kurejesha hizi hela tutatoa taarifa kwenye maeneo husika, kwa sababu ni kiongozi wa umma, basi kuna eneo ambalo tutapeleka taarifa yake ili wao achukuliwe hatua za kinidhamu kulingana na mamlaka alionayo kama kiongozi wa umma.
Ni kweli mafao yangu yalitoka, lakini mafao yangu yalivyotoka mimi sikupata taarifa, lakini hawa wakopeshaji wakawa na taarifa zangu, wakawa wananipigia simu, Mwalimu Sofia, cheki yako imeshatoka da. Wakati mimi sina taarifa. Mwalimu Sofia, cheki yako imeshatoka da. Mwalimu Sofia, cheki yako imeshafika Tabora mkoani. Cheki yako imeshafika Nzega. Nikabaki na shangaa. Mimi mwenyewe mwajiriwa sina taarifa, nasubiri nipewe taarifa na mwajiri wangu, lakini napewa na hawa watu wenye wakopeshaji. Nikabaki na shangaa, lakini mimi nilikaa kimya kulingana na taratibu za kazi. Baadaye nikawa nimepigiwa simu na mwajiri wangu kwamba njoo chukue cheki. Kufika pale nikapewa cheki. Nilivyopewa cheki nikaenda nikaambiwa nenda benki. Kufika kule benki naambiwa kwamba akaunti yako imefungwa. Baadaye Mama Misana kanipigia simu kwamba hela yako tayari imeshatoka, ambaye ni Misana Company. Unaona, cheki yako imeshatoka. Sisi tumeshaweka zuio, kwa hiyo sasa unahitajika mahakamani Igunga. Nikasema tena imekuwa ya mahakamani. Basi mimi nikaenda Igunga. Nilipofika Igunga kweli mahakamani nikasomewa mashtaka, ulikopa hela, kwa hiyo sasa hela yako unatakiwa ukubali deni, halafu twende tukaifungue akaunti yako, uchukue hela uwalipe hao watu. Nikasema mimi hamna shida. Akasema mimi siwezi kuchukulia hela hapa, naomba twende Singida. Twende Singida. Basi baba wakaja akanibeba na gari mpaka Singida. Kufika Singida tulikuwa tumekubaliana kwamba nikifika nikiifungua akaunti yangu atachukua milioni 18. Lakini nilivyofika Igunga akanibadilikia. Akasema mimi ukiifungua akaunti nachukua milioni zangu 6 kutoka kwenye mkopo wa milioni 6, alafu nachukua milioni 30. Na mimi nikagoma. Mimi nilikuwa nimekopa kama milioni 10 na kitu. Kwa sababu Mama Misana nilichukua milioni 6, Kija Doto nilichukua milioni 4, Lazaro nilichukua milioni 3, Mtaturu nilichukua milioni 3. Ni kama 15 hivi.
Alafu wao wakutapeli kiasi gani?
Wanitapeli shilingi milioni 61.